Wanawake wa Kiislamu wanadhani ukishavaa hijabu alafu ukajitoa katika mtandao ni halali. Hapana, haifai. Lakini zaidi ya hapo, kuna wanaoamini kwamba ikiwa sijapiga picha ya uso, ni kifua tu kimeonekana, hakuna neno. Kwa hivyo wanapiga picha vifua vyao vinaonekana. Tumeona kuna wanaopaka hina mikono yake na miguu yake, akaipiga picha sura haionekani, akarusha mtandaoni. Yeye anadhani ni halali. Ni haramu kuwaonyesha watu miguu yako, hata kama uso hauonekani. Mikono yako yote hii umechora hina, unaonyesha namna ulivyopendeza, na unataka kuwaambia kwamba madhali watu hawajui ni nani, nimeonyesha mkono tu, sijafanya haramu. Umefanya haramu, haifai. Unaeneza fitna katika jamii, jambo ambalo haliruhusiwi katika Uislamu. Kwa hivyo privacy ni muhimu sana katika matatizo yako, katika mwili wako. Usisimulie matatizo yako na mumeo. Na we mwanaume utakuwa wa ajabu, kwa sababu kuna wanaume wa mipasho siku hizi, na yeye anawachamba wanawake, anaingia katika mtandao na yeye kuchamba. Alafu tunataka huruma ya wale wanaofuatilia, wa comment, wakupe pole au wakupe pongezi. Na wengine wana maradhi, siku akiachika ndio anapanda kwenye mtandao, anamhujumu sana yule mwanaume. Akipata mwanaume mwingine anapanda kwenye mtandao anatangaza nimepata mwanaume mwingine. Maisha ya sampuli gani haya? Watu hawana shida ya habari zako, wewe kwa nini uzielezee habari za ndani? Ukipata balaa unalileta pale, ukipata furaha unaileta pale. Wanadamu wote wangefanya hivyo, pangekalika hapa duniani? Na mara nyingi hiyo ni single story, unaelezea wewe peke yako, upande wa pili hautujui habari zao. Kwa hivyo wewe muongo, kwa sababu ni msema peke, anasema peke yake tu, na timu ikicheza mpira peke yake inafunga magoli tu. Sasa Uislamu una kitu kinachoitwa privacy, na mwanamke mzuri ni yule mwanamke amesifiwa na Bwana Mtume kwamba anamhifadhi mume wake katika mali yake na katika mwili wake. Huo mwili ni amana ya Mungu amekupa, na ni haki ya mume vile vile, sio kwa ajili ya kila mtu. Wewe ukawaonyesha namna ambavyo unapendeza.